Bwana mtazamaji, logo kubwa ni TRA. Kwa imeandikwa jezi hii imeandikwa kodi yetu, maendeleo yetu, na leo ushindi umekosekana, lakini sare ya goli 1-1 kati ya WWB watu wa boli inawezesha kwenda robo finali. Lakini ile mbele yangu ndo man of the match, man of the show ambaye ni mara ya pili anapata tuzo hii kama sijakosea. Mchezo wa kwanza ndo Mr Hatrick ulipiga goli 3 peke yako, na naamini mpaka sasa bado kinara magoli mimi nafikiri. Nataka uniambie maana ya kupata man of the match mara ya pili kwako ni kuongezea nini?
Mi nadhani ni discipline ya mchezo, na kufuata yale ambayo anafundishwa na mwalimu. Nadhani ni hilo, hakuna lingine. Mungu kwanza, kila kitu kinawezekana.
Baada ya goli 4 watu wengi walikuwa wanategemea wataona goli nyingi nyingi zikiwa zinafuata kwenye michezo mingine, lakini ghafla goli zimepungua zimepungua na tunashuhudia mnafuzu, lakini magoli mengi hayaonekani. Na wewe ni mshambuliaji, nini shida?
Ni kweli ukiangalia kila timu imejipanga, kila timu imejipanga na inakuja vizuri. Tayari wameshagundua ama wameshaona kabisa kwamba mimi ni mchezaji na uhatari sehemu fulani. Kwa hiyo hata ukiangalia namna ambavyo watu wanavokaba, watu wanavonikaba, I mean, yani kitu ambacho kinaniwia ugumu kupata yale magoli ambayo tulikuwa tunaona, ila na imani nafasi kama itapatikana inshallah basi tutazidi kufunga.
Ndoto yako kwa mfungaji bora mashindano ipo hai ukiangalia kwa mwenendo huu?
Ndoto yangu Mwenyezi Mungu ndo anajua. Na imani na hilo. Naam.
Neno kwa waandaaji wa mashindano Barbarian, unasema nini kuhusu wao?
Nawashukuru sana kwa sababu kwangu ni fursa. Ni fursa ya kujitangaza, pia inanipa nafasi mimi kuonekana sehemu tofauti tofauti. Kikweli nawashukuru sana.
Mimi nikutakia maandalizi mema robo finali, pia hongera kwa kwenda hatua inayofuata.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana. Bwana, WWB sio application ya kutafuta kitu mtandaoni, ila inaitwa watu wa boli.
Naam.
Timu inafuzu kwenda hatua robo finali, lakini watu wengi hawajaridhishwa na kile walichokiona leo. Mchezo wa kwanza ulimkanda mtu goli 4 hapa na hat-trick ikatokea kwenye timu yako. Mchezo wa pili na tatu hamjafunga magoli mengi, lakini imekwenda robo finali. Nini kimeondoa magoli yako mengi ambayo mmepata mechi ya kwanza? Nini mechi ya pili na tatu imekuwa kigumu?
Ni uchovu wa wachezaji. Baadhi ya wachezaji wa kwetu wengine ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na leo tulikuwa tuna mchezo wa robo fainali na tumeshinda. Kwa hivyo walio wengi karibia nusu ya timu pia ni watumishi, lakini kama unavyojua kwenye timu yetu tuna majeruhi pia. Kwa hivyo nafikiri ndio kitu ambacho kimepunguza magoli hayo ambayo unayoongelea. Yeah.
Tunakwenda robo finali sasa, mashindano ya Barbarian Ramadhani Cup. Nini ambacho unaweza kuahidi wa mashabiki na wapenzi wa watu wa boli?
Hakika nawaahidi mafanikio mazuri na mchezo ulio mzuri hapo mbeleni, kwa sababu tunakwenda kujiandaa katika kiwanja cha mazoezi, na nafikiri hata wale ambao ni wagonjwa kwa majeruhi hapa na pale watakuwa wamerecover, na hata uchovu ambao ninauongelea kwa wachezaji wengine watakuwa tayari wamerecover. Kwa hivyo nafikiri wataendelea kupata burudani ile ambayo wanafikiria kwamba watu wa boli tunaweza tukawapa.
Neno lako kwa waandaaji Barbarian mpaka tumefikia hapa, waandaaji una neno gani la kuambia mpaka sasa?
Hakika ni kitu kizuri na mimi nawashukuru kwa kuandaa kitu kama hichi, lakini pia nikiwaomba zaidi na zaidi kwamba wazidi kuboresha, kwa mfano kwa wachezaji ambao ni wachezaji bora, wafungaji bora, vitu kama hivyo viwepo muda wote.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.